Logo yangu umeiona eh?
Mambo vipi? Uko vizuri?
Nimescan.
Mmescan? Hiyo kuskani, mbona kama mnakomoa watu?
Hata tukomoi mtu, si kitu original lazima uscan. QR code inasoma.
Original lazima iskani.
Yeah.
Kwani wengine hawaskani?
Utaskani wapi? Labda kwenye ile ndala au kiatu.
Wapi huko tena?
Mimi sijui wewe kwani umesemea nani?
Sasa Simba hizi hizi, kumbe zote mnaskani.
Za Simba tunaskani zote, nyeupe, nyekundu, blue, zote zinaskaniwa.
Maana leo ndo siku ile yenyewe mlikuwa mkiisubiri. Jezi gani kwanza ina tikisa soko la jezi za Simba leo hii?
Jezi nyekundu inatikisa sana soko la jezi. Mpaka sasa hivi yani inaniumiza nafsi. Inaelekea kuisha na kwa mzabuni kule nako imeisha. Ni mtihani ya.
Mambo yamekuwa magumu.
Mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Na kila mtu akija anataka jezi nyekundu.
Nasikia na bei pia iko juu ya jezi hii.
Hapana, mimi nauza 45,000, hawajanitafuta tu.
Hawajakutafuta. Wao kwingine wanapigwa.
Hawajanitafuta. Kwingine wanapigwa.
Bei elekezi ni ile ile.
Bei elekezi ni ile ile, jezi 45,000.
Maana saa 4 lakini umeona moto kule kwenye mageti.
Mimi nimekuja hapa saa 2 kasoro asubuhi. Ilo nyomi lake sijai kuliona. Mpaka sasa hivi awamu ya kwanza imeingia, hii ni awamu ya pili, lakini msafara uko duse. Sio mchezo. Simba Day imeitika. Watu wameitika, wanachama wameitika, mashabiki wameitika.
Hii haikujalisha kwamba leo ni lini na ni siku ya kazi.
Hai yote haijajalisha, ni kutokana na mapenzi makubwa kwenye timu yetu ya Simba Sports Club. Na kama unavyojua tamasha la Simba Day ni tamasha kubwa ambalo kila mtu anatamani kuhudhuria, kushuhudia, kuona wachezaji wetu wapya waliosajiliwa wako katika viwango vipi. Ndio maana unaona leo hii sasa hivi ni saa 4 lakini uwanja ushakaribia kufika nusu.
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Hii inatafsiri kwamba nyie ndio klabu ambayo inapendwa sana au mashabiki wenu ni wengi sana.
Huo ndo uhalisia. Yaani hapo nikupigia tu mstari. Simba Sports Club ni club kubwa yenye mashabiki wengi na yenye mashabiki wenye upendo na timu yao. Kwanza ukiangalia historia yetu kwa misimu minne hapa hatujaweza kutoa ubingwa wote. Lakini pia tumekuwa tukiingia na kutoka. Yaani tunaleta wachezaji wengi, wengine wanaachwa, wengine wanaendelea. Yaani tuko kwenye kuijenga timu. Lakini yote kwa yote mashabiki hawajawa nyuma, bado wako wakisupport timu yao. Ndio maana unaona leo hii Simba Day siku ya katikati ya wiki, siku ya kazi, lakini mpaka sasa hivi watu ni wengi na wameweza kufika Benjamin Mkapa.
Sawa, mnasubiri kitu gani hasa kikubwa ndani ya uwanja leo kwenye kilele hiki cha Simba Day?
Kikubwa tunachokisubiri leo ni kukiona kikosi chetu. Nafikiri kila mtu anayekuja hapa Benjamin Mkapa, burudani zipo kila siku tunaziona, zile ni chombeza tu, lakini tunasubiri zile dakika 90 za mtanange, tuangalie wale wachezaji wetu waliosajiliwa kwa ajili ya kwenda kuitumikia Simba Sports Club kwa msimu wa 2025-26, ubora wao uko sehemu gani, uimara wao uko sehemu gani. Kwa hiyo naamini kila mmoja anakuja akiwa na kutamani hivyo kwamba aje aone wachezaji wamesajiliwa na wanaenda kutufanyia nini kuelekea katika msimu huu unaokuja.
Sawa, mchezaji gani ambaye unatamani kumuona sana leo uwanjani kati zile sajili mpya? Najua kuna jina unaondokaga nalo. Simu jina gani?
Mimi kiukweli natamani sana kuona wachezaji wote, lakini mchezaji mmoja hapo napenda kuliona striker Jonathan Sowah. Yaani tumesubiri Jonathan Sowah, najiita Simba yule.
Simba mweusi.
Simba mweusi. Kwa hiyo natamani sana kumuona. Ni mchezaji ambaye alikuja amecheza ligi yetu lakini nilikuwa sijamuenjoy, sijamfurahia. Lakini pia natamani kumuona mchezaji kama Seleman Mwalimu amekuja katika Simba Sports Club. Lakini pia natamani kumuona mchezaji kama Nabi Kamara, lakini pia natamani kumuona mchezaji kama Bajaber kutoka Kenya, lakini natamani kumuona mchezaji kama Alassane Kante. Yaani wachezaji wote na hata wale wazawa pia nimemiss sana Budo, hujui tu.
Tala. Kipenzi cha wala.
Kipenzi cha wana Simba natamani sana kumuona. Lakini pia wachezaji wote kiukweli, wachezaji wengi hatujaona muda mrefu. Wachezaji tulioona ni kina Shomari Kapombe akicheza timu ya taifa, goalkeeper alosajiliwa mpya akicheza timu ya taifa. Lakini pia Kamara hatujamuona muda mrefu. Ila usiache Elie Mpanzu kitambo sana. Mzamiru Yasini msimu karibia mzima hatujamuona, hatujamuenjoy. Kwa wapo wengi, Kibu Dennis, yani wapo wengi. Kwa hiyo natamani sana kuwaona, hatujaona muda mrefu. Simba yangu naitamani sana.
Shukrani sana.
Thank you.
Tukutane baadaye.
Sawa.